Imeteremka kidogo.
Now, low milk prices have been cited as one of the challenges facing dairy farmers in Masimba, Kajiado East. The farmers said that their milk is being sold at low prices by buyers. Now, according to Kajiado Governor Joseph Ole Lenku, women hold the key to unlocking the full potential of the highly marketable dairy value chain. Now, the dairy farmers are now being urged to maintain stable prices for their milk to continue to provide them with more incentives.
Sasa bei ni kidogo tangu hiyo mwaka, kama ni mwaka 5 ni hiyo bei tu. Na sasa nataka uongezee sisi pesa ya maziwa, na pesa nachelewa. Sitaki ichelewe, kama ni tarehe 1 ipate tarehe 1. Kama ni mwezi 2 iende hiyo mwezi 2 natapata. Sababu unafinya sisi. Maziwa yetu ni mzuri, natoka kwa ng'ombe na ana bei mzuri.
Bei ya maziwa. Bei ya maziwa. Bei ya maziwa iko chini sana. Tulikuwa tunaomba tusaidiwe na wale wanunuzi wa maziwa, watuongezee bei at least tupate kitu ya kupeleka shule, ya kutumia nyumbani, na kila mtu atafurahia mambo na maziwa. Maziwa sahii ni mingi sana, tuko na ng'ombe, tuko na mifugo wengi sana.
Inastahili kwamba kwa sababu tuko na shortage ya maziwa kama taifa, tukuwe na incentive kwa wale wanahusika katika kuzalisha mambo ya maziwa, na hiyo incentive inakuja kwa njia ya bei kwa mzuri kwa maziwa na kulipa mara kwa mara. Hapo awali wakulima walikuwa wanalipwa kila wiki, tumeona imeenda mpaka wiki 2 na saa zingine mwezi moja. Hizo zinawavunja moyo kwa sababu community hao na wahusika hao wanategemea hiyo pesa kwa maisha yao ya kila siku, chakula yao, masomo ya watoto yao, mahali wanaoishi.
Now, the